Kitendo cha kumwaga haraka wakati wa kushiriki tendo la ndoa hasa katika raundi ya kwanza huwa ni jambo la kawaida, hasa kwa wale wanaume ambao ni mara yao ya kwanza kushiriki tendo au ni muda mrefu umepita tangu umeacha kushiriki tendo la ndoa, kwa hiyo umerudi tena kwa ajili ya kwanza kushiriki tendo. Ni kawaida ukajikuta unamwaga haraka. Kwa nini? Sababu ni kubwa moja. Sababu hiyo ni kwamba wakati unapokuwa umekaa bila kushiriki tendo la ndoa, uzalishaji wa mbegu za kiume huwa unaendelea kama kawaida. Kwa hiyo unajikuta unapokwenda kushiriki tendo sasa katika raundi ya kwanza, kwa sababu zile mbegu zimekaa zinatamani kutoka kwa haraka, utajikuta unapokwenda kushiriki tendo unapata msisimko kwa haraka, unajikuta zile mbegu kwa haraka haraka unakuta zimetoka. Ni jambo la kawaida. Sasa hiyo hali inapokuwa ni endelevu na inakusumbua sana, nini ukifanye ili kuzuia hiyo hali kutokea? Jambo la kwanza iko hivi, wakati unapokwenda kushiriki tendo usipaniki, jiandae kimwili na kisaikolojia. Jambo la pili, unapokwenda kushiriki tendo usianze na staili inayokusisimua, anza na staili ambayo haikusisimui. Jambo lingine ni kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo usiende kwa spidi, nenda taratibu, hata kama mwanamke anataka uende haraka haraka. Jambo lingine, wakati unapokuwa unakaribia kwenda kumwaga ile, amisha akili yako kwa sekunde chache then rudisha. Alafu wakati huo huo ukijikuta labda unataka kumwaga, unaweza ukatoa maumbile yako kwa sekunde 2 3, alafu baadaye hapo ukarudisha. Ukatoa tena au ukabonyeza kichwa cha uume, alafu baadaye hapo ukarudisha. Hii ni njia ambazo zitakusaidia kumwaga kwa haraka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Sasa basi, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye mara kwa mara au kila siku, ambao vitu hivyo ni kufanya mazoezi na kutumia vyakula kwa usahihi. Hizi ni njia zitakazokusaidia kuepukana ile hali ya kumwaga haraka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Ikishindikana kabisa, basi utachukua namba kwenye bio, utanitafuta WhatsApp moja kwa moja, nitakusaidia kupatia virutubisho sahihi vyenye madini ya zinc, magnesium, vitamini B na vitamini D vitakavyokwenda kusaidia kuongeza uzalishaji mwingi wa homoni ya testosterone, kuzungusha damu kwa wingi mwili mzima na kuimarisha mishipa ya damu na kukupa uwezo mzuri wa kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Popote pale ulipo, uwe ndani au nje ya Tanzania, tutakusaidia. Karibu.